Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu yangu, kwa muda huu tutaweza kufikishiana mambo yaliyo makubwa kabisa kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Ama mada yangu leo hii inaitwa as-sihru al-uqma, uchawi unaosababisha utasa. Wapo watu wanashindwa kabisa kufikia lengo la kupata riziki ya mtoto kwa sababu tu ya mambo kadha wa kadha ambayo yanayoandama katika maisha yao. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, insha Allah tutaenda kuona nini ambacho Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala hapendi kabisa kiwatokee waja wake, kama jinsi Allah tabaraka alivyosema, alam a'had ilaykum ya bani adama an la ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin, hivi sijakuahidini enyi wanadamu, sijakuelezeni enyi wanadamu, sijakukatazeni enyi wanadamu ya kwamba msifate nyendo za sheitani, msifate mila za sheitani, msifate matakwa ya sheitani. Kwa hakika shetani kwenu ninyi ni adui wa waziwazi. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo insha Allah tutaona namna gani mwanamume anaweza akakosa kizazi kwa kutokana na sihrul uqam inda rijal, uchawi unaopelekea kukosa kizazi kwa wanamume. Insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala tuambatane na mimi tuweze kuona makubwa kwa utukufu wake subhanahu wa taala insha Allah. Kwa hiyo tunasema ma huwa al-uqum, uqumu ni nini? Au kukosa mtoto kwa wanamume ni kitu gani? Au kunyambulika kwake tunatambulika kwa namna gani? Kwa hiyo tunasema al-uqum huwa adamu al-qudratin ala injab, la ndoa, kuwa dhaifu katika tendo la ndoa na mambo mengi ambayo yanawakuta wanamume katika mahusiano ya ndoa, katika familia zao. Haya ni mambo ambayo yanayopelekea mwanamume kukosa kizazi, kukosa uzalishaji uliokuwa ni mzuri katika ndoa zao. Na haya yamekuwa ni mengi sana, kitendo ambacho asilimia kubwa sana ya wanamume imekuwa shutuma zao ni kuwashutumu wanawake ya kwamba mwanamke wake hana uwezo wa kuzaa, mwanamke wake kizazi chake ni kibovu, hakina system nzima ya kizazi chake, hakina uwezo wa kunasa ujauzito. Lakini anasahau kwamba hata yeye pia anaweza akawa ni tatizo katika mahusiano, katika kwenda kuifikia riziki ya kupata watoto katika familia kwa ujumla biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema al-uqum huwa adam al-injab, ni kitendo cha kukosekana kuweza kulihimili lile tendo lenyewe la ndoa kwa wanamume. Kwa hiyo tunasema wadhalika bisababi khulali ala jihazi tanasilia. Tunasema wabidhalika, kwa matatizo kama hayo yanatokea ni kwa sababu tu ya matatizo ya jihazi tanasilia yaliyopo kwa mwanamume. Yani jihazi tanasilia, system nzima ya viungo vya uzazi kwa mwanamume vikawa vinaleta mushkil au vikawa na mushkilati kathir, matatizo mengi sana yakapelekea hali kama hizo. Wapo wanamume ambao wana matatizo ya prostate, wapo wanamume wana matatizo ya uzalishwaji wa mbegu za kiume, wapo wanamume ambao koresto imezidi sana katika mishipa inayotembeza damu kwenda moja kwa moja katika kiungo cha kiume. Wapo wanamume ambao Uzalishaji wa nutfa zao zinakuwa si hai na zinakuwa ni dhaifu zaidi, kitendo ambacho kinamfanya mwanamume huyu akashindwa kupata riziki ya mtoto ndani ya nyumba. Lakini pia si tu kupata mtoto ndani ya nyumba, bali yeye mwenyewe hata kuliendea suala zima la mahusiano yake yeye baina na yake na mke wake ni tatizo kubwa sana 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 katika jamii zetu tunazoishi. Kwa hiyo tunasema matatizo kama haya kadhufu alhayawanatul manawiya, ni kama vile kupata udhaifu katika wale hayawanatul manawiya, wakawa ni dhaifu. Kwa mwanamume huyu lazima atakuwa na tatizo kama hilo. Au qillati sailil manawiya, au pia mwanamume huyu akawa na uchache ya majimaji ambayo yanayoweza kubeba zile nutfa za kiume na kwenda kusababisha upatikanaji wa riziki ya mtoto katika familia. Au nahwi dhalik, au kwa mfano wa mambo mengine kama hayo, udhaifu wa nutfa, yani mbegu za kiume, udhaifu au kukosekana kwa majimaji ambayo yanaambatana sambamba na mbegu za kiume na kuziwekea urahisi wa kuweza kusonga mbele, au pia matatizo ya prostate, au pia barbakhu zake zile makende yake yakawa na tatizo, au pia ikapelekea kwamba kwa mwanamume huyu akawa na kolesterol nyingi sana katika mishipa iliyopo katika kiungo cha kiume, ikapelekea hali ambayo kiungo hicho kikiwa kinakosa damu ya kutosheleza, na hivyo mwanamume huyu kumfanya kuwa ni dhaifu, dhaifu zaidi ya dhaifu, na hivyo kumfanya kushindwa kuikamilisha ndoa yake, lakini pia kushindwa kupata riziki ya mtoto katika ndoa yake. Sasa haya ni matatizo yaliyo makubwa sana, na insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala Mwenyezi Mungu atatunusuru kutokana na hayo. Sasa yapo matatizo haya ambayo ni matatizo automatical ya maradhi ya kibiology, fiziolojia, ambayo yanaweza kumpelekea mwanamume huyu kuwa katika hali za namna hiyo. Lakini pia zipo dalili na matatizo kama hayo hayo yanawakuta wanamume kwa sababu tu ya sihr uqum inda rijal, yani kupatwa na uchawi unaosababishwa na wachawi kwa wanamume. Kwa hiyo mwanamume akakosa, akawa ni tasa asiyezaa, asiyeweza kufanikisha riziki ya mtoto katika majumba yetu, na kumfanya mama akawa anahangaika huku na kule kufikiria kwamba yeye ndio mwenye matatizo, kulingana na desturi ya wanamume ishakwisha zoeleka kwamba riziki ya mtoto ikikosekana basi lawama zote anapewa mama. Kwa hivyo mama huyu anajikuta anahangaika huku na kule, kumbe tatizo liko kwa mwenza wake. Sasa inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa klipu hii itaweza kukufungua akili yako na kujua kumbe hata wanamume inawezekana, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kupatwa na tatizo hili, na mama akiwa bado ni salama kabisa, ambaye anasubiri kheri yake Allah tabaraka wa taala aliyowekeza kwako wewe, ili wote kwa pamoja muweze kufurahikia ndoa yenu na kuweza kupata mazao mazuri kabisa katika ndoa yenu biidhnillahi subhanahu wa taala inshallah. Lakini pia wanamume wapo ambao waliofanyiwa chawi za aina mbalimbali, chawi ambazo zikapelekea matatizo makubwa katika ndoa zao. Mathalan fi sihri al-uqam, mfano katika uchawi huu wa kutoweza kupata mtoto. Mfano nataka kutoa pia kwa uchawi huu wa kumfanya mwanamume kushindwa kupata riziki ya mtoto wakati yupo katika ndoa yake. Ni nini kinachopelekea hali za namna hiyo? Kwa hiyo tunasema ya kwamba yaqumu sahiru bitasliti jini ala ghudati nakhamiya. Tunasema ya kwamba mchawi anaweza akasimamia shughuli yake ya kuroga uchawi wake, akatengeneza uchawi ambao atakwenda kuuagiza, na uchawi huo ukaenda moja kwa moja kwa mtu husika na kwenda kujikita moja kwa moja katika ghuddatun nakhamiya. Ghuddatun nakhamiya ambayo inapatikana katika mwili wa mwanamume ambao kitaalamu inaitwa ghuddatun nakhamiya. Ghuddatu hii au hizi tezi maalum zinafanya kazi ya kuweza kumuongoza mwanamume katika shughuli yote, yani katika amaliyatul mamarisatul jinsia, katika kazi nzima ya kuweza kuitimiza suala zima la ndoa. Kama ghuddatun nakhamia hizi zinapokuwa hazifanyi kazi vilivyo, zikawa zimerogwa na zikarogeka, basi Mwanababa huyu hata ile ahsasi zake, zile hisia zake zinakatika kabisa, hawezi kuwa na hisia yoyote anapokuwa na mwenzake. Baba huyu ghuddat nakhamia hizi zinapokuwa zimekwisha patwa uchawi, basi baba huyu hata kumtamani mke wake anakuwa hana tamani yoyote. Ghuddatun nakhamia hizi, tezi hizi nakhamia zinapokuwa zimepatwa na uchawi, basi baba huyu atamuona mkewe kama mwanamume mwenzake. Ghuddatun nakhamia hizi zinapokuwa zimekwisha patwa na uchawi, basi hazimshawishi mwanamume huyu kuendea suala zima la tendo la ndoa na kumfanya baba huyu akiishi katika nyumba yake yeye na mwenza wake kama mtu na rafiki yake. Lakini pia hata kama ikitokelezea siku moja amejipapatua, ameweza kuweza hisia, yani akili yake, ahsasi zake zikaanza kufanya kazi na kuweza kutamani kuwa na mwenza wake, basi baba huyu hakawii kufika katika safari yake. Yani ataanza safari yake walau hata sekunde 5 tu, tayari safari yake imeshakwisha na habari imeishia hapo, na akamwacha mama akiwa anahitajia kuendelea na safari, lakini safari hiyo inakuwa haiwezekani tena. Hii ni sababu ya uchawi, uchawi ambao mchawi anaporoga unaenda moja kwa moja kujikita katika tezi zinazoitwa an-nakhamia kitaalamu, ambazo hizo zikisharogeka zinabadilisha mfumo mzima wa mwanamume katika hali ya kuliendea suala zima la tendo la ndoa. Kwa hiyo baba huyu utakuta kwamba yanamu maaha wala yujamiaha, utamkuta baba huyu akilala na mwenza wake na wala anakuwa hana uwezo tena wa kuweza kufanya au kulikamilisha tendo la ndoa au kukamilisha nusu nzima ya dini iliyowafanya wao wawili wawe kitu kimoja, wawe pamoja, waishi pamoja, waishi chumba kimoja, wale pamoja, wavumiliane katika hali na shida na tabu, na awe ni mshauri wako mkuu. Na dada huyu kutoka kwao huko kuja kukufuata wewe hapo, si kwa maana kwamba kwao walikuwa hali, si kwa maana kwamba kwao walikuwa havai, si kwa maana kwamba kwao wamechoka kumhudumia, bali amekuja hapo kwa kitu maalum kilichomleta. Lakini pia alipofika hapo kitu hiko hakifanyiki kwa sababu tu ya tayari uchawi ulishakwisha fanyika kwako wewe. Na wapo ambao wanaorogeka katika hali za namna hii kwa sababu tu ya matatizo ya aina mbalimbali kama hayo tumesema ya kibiology, lakini pia kwa matatizo ambayo ni ya sihiri, ya uchawi ambao unaenda kutesa mwili wa mwanamume. Wapo ambao wameweza kuoa wake ambao hapo kabla walikuwa wakitakiwa na wengine, na ikapelekea mwanamume huyu kuweza kufungika na pengine hata kutolewa maneno kusema kwamba tutaona kama mtaenda kudumu huko, tutaona kama kutaenda kufanyika chochote, utaishia tu kumuona, na mambo mengine mabaya ambayo watu wanakuwa wakiambizana katika hali za namna hiyo. Kwa hivyo inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala tutakwenda kunusuriana kupitia kalima yake la ilaha illallah, kupitia maneno yake subhanahu wa ta'ala. Yapo maneno maalum kabisa ya Allah tabaraka wa taala, kama yatasomwa vizuri kwa utaratibu maalum, kwa idadi maalum, basi ni bora kabisa na ni kheri zaidi ya kuweza kumfungua baba huyu kutokana na shari kama hiyo alionayo. Lakini pia zipo dawa maalum kabisa zilizoelekezwa kisheria na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama baba huyu akazitumia, basi baba huyu atakuwa ni mlingoti chuma, bendera chuma, na kamba yake itakuwa ni chuma, na ataifurahikia ndoa yake. Na wewe mama wala hutoweza kuanza kuhangaika na kujihisi kwamba wewe ndio mwenye matatizo, bali utaona kwamba ndoa yote imesalimika kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia kwa tatizo kama hili, kwa uchawi kama huu, zipo dalili ambazo mtu anaweza akazitambua. Zipo dalili ambazo mtu kama akiziona, basi ujue kwamba ni moja ya sababu iliyopelekea ya kujitambua kwamba tayari wewe una matatizo, una tatizo la uchawi. Mathalan, ikitokea wewe katika ndoa yako umeshakuwa ni dhaifu, wewe husimami ukaweza kusimama na ukaweza kuonekana, na nikizungumza namna hiyo naeleweka vizuri. Ikitokea kwamba wewe si simba tena unayeunguruma, wewe sio mtu ambaye unaweza kuifunga safari na ukakata kilomita kadha wa kadha bado ukiwa katika safari yako, bali ni sekunde kadhaa tayari safari yako imeishia hapo. Basi kwa dalili kama hizi, wewe mwanamume yapasa kujichunguza. Kama dalili hizi, moja katika hizi au zote katika hizi nitakazozisema hapa ukawa nazo, basi tambua kwamba tatizo hilo lilonalo linatokana na maradhi ya kichawi, sihrul uqam inda rijal, matatizo au maradhi au shida ya uchawi kwa wanamume unaosababisha mwanamume ashindwe kuimiliki ndoa yake, ashindwe kumiliki tendo la ndoa, ashindwe kupata mtoto au riski ya watoto katika nyumba yenu kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Dalili ya kwanza ni kwanza mtu kupata matatizo makubwa ya kifua, yani kifua kubana, yani unakuwa unahisi kama kuna kitu kinakubana, kifua kinabana, kifua kinakandamiza, yani maradhi ya namna hiyo. Ukiangalia pumu sio pumu, huugui pumu, huugui maradhi yoyote, lakini hata kama ukienda hospitalini kwenda kucheki, kufanya research ya kifua chako, unakuta wewe kifua chako kiko safi, lakini unasikia kifua kinabana. Hii ni moja ya dalili ya kugundulika kwamba wewe baba umesibiwa na tatizo la sihrul uqam inda rijal, uchawi wa utasa kwa wanamume. Ama dalili ya pili wujudu al-ahlami mukhifatin wal mufzi'a, ni kupata njozi zenye kutisha usiku. Yani unakuwa umelala wewe baba, halafu unakuwa unapata njozi zinazotisha, zinazoogopesha, zinazofedhehesha na kadhalika. Hizi ni njozi ambazo zinakupa taarifa kwamba tayari wewe umekwisha dhurika, tayari umekwisha fanyiziwa mambo kadha wa kadha, na ndio maana hali yako iko hali ya namna hiyo inavyozidi kuendelea. Ama dalili ya tatu ni dalili nyingine tunasema wujudu sudai an-nisfiyya al-haddi, ni mwanamume kuwa unapata maradhi ya kichwa. Kichwa kinauma sana sana sana, tena cha upande mmoja kinauma kwa maumivu makali sana. Hii ni tatizo na ni dalili ya kujua kwamba umepatwa na uchawi sihrul uqam. Ama dalili nyingine ni athaqilu fi khisiyya ar-rajul, ni kupata kuwa na uzito katika zile khisia, zile yale makende mawili ya mwanamume yanakuwa ni mazito, yani ukiangalia yani sivyo. Wapo wengine wanakuta kwamba moja kubwa moja dogo, au yote makubwa lakini yamekuwa na uzito, yani yamejaa. Ukiangalia tatizo ni nini halitambuliki. Hiyo ni tatizo ya kujua kwamba umepatwa na sihr al-uqam. Dalili nyingine shurudu dhihni wal fikr au wal fikr, kwamba ni kupata yani kuwa na msongo wa mawazo mkubwa sana katika akili yako na fikra nyingi sana ambazo zinakuwa zimetawala. Ukiangalia asbabu ni nini, ukiangalia solution yake pia huipati. Hii ni dalili mojawapo ya kutambua kwamba umepatwa na sihrul uqam, uchawi unaosababisha usiweze kupata mtoto wewe mwanamume. Ama dalili nyingine wujudu qalqu wa tawatturu fi athnai naumi, ni kupata dhiki na kuweweseka wakati wa usingizi. Yani unapata kama kuna kitu kinakuinamia, kinakukandamiza usiku, lakini pia unakuwa unaweweseka weweseka usiku, unakuwa unaongea mpaka hata mke anaweza akastuka usiku, kwani mume wangu kuna shida gani? Mume wangu kuna shida gani? Yani ukawa unashangaa. Hali ya namna hiyo ni moja ya dalili ya kuitambua kwamba umeshapatwa na uchawi sihrul uqam, uchawi unaosababisha usiweze kupata mtoto. Ama dalili nyingine tunasema adam wujudu raghabat fi itiyani almamarisatu aljinsiya au rujazim, ni kukosa mume araghabatu aljinsiya, yani ile kupenda, yani kutamani kwamba leo natamani niwe na mke wangu, leo nataka niwe na mke wangu. Yani hilo mume anakuwa hanalo kabisa, na pengine hata mke anaweza akaanzisha, yani anahitajia kuwa na mwenza wake, lakini mume anakuwa hataki, na wala ile raghaba, ule utashi wa kutaka kulifanya lile jambo unakuwa haupo. Lakini kwa sababu tu mke naye anakuwa haelewi kwamba mume wake amesubiwa na kitu gani, na hali ya kuwa wakati huo mke naye ameshakusha, mwili wake umeshachemka, unahitajia jambo. Kwa hiyo ikawa kama kulazimishana, nataka sitaki, nataka sitaki. Kwa hiyo unakuta hata mume au mke wakaanzisha ugomvi, wakagombana, wakahitilafiana kwa sababu kama hizo. Kwa hivyo ni mitihani mizito sana ambayo inawakuta wanamume. Biidhnillahi tabaraka wa taala, mimi niseme ya kwamba zipo dua maalum, usiendelee kukaa na tatizo lako. Zipo dua maalum, zipo aya maalum za kuweza kubatilisha uchawi, duau ibtali sihr, dua za kubatilisha uchawi. Lakini pia zipo dua tunasema duau fakku sihr, zipo dua raddul adawa, zipo dua zinazoitwa al-ibtali ash-shayatin, tunaweza kuzisoma na biidhnillahi tabaraka wa taala, wallahi tallahi billahi, utarudia katika afya yako iliyokuwa nzuri na wala usikate tamaa tena katika ndoa yako. Lakini pia sambamba na hilo, zipo dawa maalum ambazo mwanamume huyu ataambiwa atumie, ni michanganyo maalum ya dawa fulani na dawa fulani na dawa fulani, zikichanganywa kwa pamoja, wallahi ni mujarabu sana katika maisha ya ndoa, na hatimaye ndoa inaendelea vizuri. Ni dawa zinazoenda kurutubisha zile, uzalishwaji wa zile nutfa au zile mbegu za kiume, lakini pia kuzifanya ziwe Kawiyu zenye nguvu na wala zisiwe mbegu dhaifu, lakini pia kwenda kuongeza yale majimaji yanayoendana sambamba na nutfa za kiume, lakini pia kumfanya mwanamume kumuondoshea koresto katika mishipa ya kiungo husika ili damu iweze kutembea vizuri na kuweza kumfanya mwana baba huyu awe ni mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake iwe chuma. Lakini pia inaenda kuondosha tatizo linalopatikana katika zile ghuddatu nakhamia, zile tezi za nakhamia zile ambazo tayari ndizo zilizokwisha patwa na uchawi, basi tunaenda kurogoroa zile chawi. Wallahi naamini kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, ndoa zitadumu, ndoa zitaendelea. Wala usifikirie kumwacha mkeo kwa kufikiria kwamba yeye ndio mwenye matatizo, na wewe mke usifikirie kumwacha mumeo au kuchepuka nje ukafikiri kwamba mumeo sijui ni kadha wa kadha, lakini mumeo akitibiwa atakaa katika hali salama na ndoa zitaendelea. Nikuage na nikwambie kwamba mawasiliano, waweza kuwasiliana nasi kwa namba ya 0685496336, lakini pia waweza kutupata kwenye WhatsApp kwa namba ya 0765893020. Nikuage mimi ndugu yako Khamisi Suleimani, nasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.